Kila shirikisho la mpira lina sheria zake kwenye nchi yake. Yule Al Ahly kama angekuwa Tanzania asingeenda kucheza klabu bingwa kama wewe.
Umeona elimu ya, umeona kwamba umeelewa kwamba nani hapa ana elimu eh? Umeelewa? Nimemuuliza swali hivi, yule aliyokuwa kwenye nafasi ya tatu amefanya nini kwenye klabu bingwa? Haitakiwa jibu tu.
Kachukua ubingwa, kachukua ubingwa.
Sasa unajifananisha na Al Ahly.
Very good.
Al Ahly ni Al Ahly na wewe ni wewe. Sasa wewe nenda wewe kacheze klabu bingwa basi.
Sasa wewe unakuwaje naye?
Wewe unakuwa sasa.
Naomba mlete hapa.
Al Ahly kawa nafasi ya tatu kwenye ligi yake, kacheza klabu bingwa. Simba yuko nafasi ya tatu, anafahamika anacheza nini msimu ujao? Shirikisho. Sasa
Sasa ndio ujue kabisa kwamba huyu na Al Ahly tofauti.
Naomba nisogezee mic.
Huwezi kutolea Simba kwa mfano Al Ahly.
Naomba nisogezee mic. Naomba nisogezee mic.
Huyu anaongea nini huyu?
Naomba nisogezee mic.
Huyu anajua mpira kweli huyu au anaongea tu?
Nasemaje? Sasa mpira ni ugomvi au mpira ni yani mpira ni ugomvi kwanza?
Mpira sio ugomvi.
Watu wana panic vipi?
Ananishinda nini?
Watu wana panic. Nini sasa? Point to point. Sema vipi? Simba mwaka jana alikuwa nafasi ya pili, kafika robo finali klabu bingwa. Simba mwaka jana alikuwa nafasi ya pili. Tatizo, hebu mzuie kidogo. Amepanic kidogo, hebu kwanza mtulize. Sasa yeye bingwa alafu ana panic.
Umesikia kiongozi?
Hebu mtulize, mtulize kidogo.
Hebu sogea bana.
Mtulize kidogo.
Umesikia kiongozi?
Naam.
Step by step.
Kila chama cha mpira kwenye nchi kina sheria zake. Al Ahly amekuwa watatu kule kwao, lakini ameenda kucheza klabu bingwa. Sasa Simba kwa nini asicheze klabu bingwa? Na ni nafasi ya tatu.
Naomba
Hebu anaweza kanijibu yeye, kwa nini Al Ahly cheze klabu bingwa nyumba kule kwao wakati ilikuwa nafasi ya tatu? Yeye sasa hivi yuko nafasi ya tatu. Anaenda kucheza klabu bingwa?
Ngoja ajibu.
Ajibu.
unapouliza swali usipanic. Ujue ukipanic unatoka nje ya reli.
Nijibu.
Subiri basi. Unapouliza swali usipanic.
Wewe nijibu.
Ukipanic unatoka nje ya reli. Sikiliza basi.
Wewe nijibu.
Anakusikiliza.
Sheria za soka ni 17. Zinajulikana. Na sheria 17 zinatumika kila nchi. Sawa eh? Al Ahly amecheza klabu bingwa akachukua ubingwa wa Afrika. Sawa eh?
Amecheza klabu bingwa akiwa nafasi ya tatu, kwa nini?
Sikiliza basi. Sikiliza basi.
Wewe kwa nini usiende?
Ndio ujue sasa kwamba na
Swali langu mimi nakuuliza. Wewe kwa nini hauendi na Al Ahly alienda?
kujibu.
Sio wewe, huyu amejifanya anajua mpira. Huyu anajua huyu, haya wote wawili.
Yote.
Haya njoeni wote koro.
Karibu. Haya, mjibu.
Naomba nimjibu mimi. Yeye anasemaje? Ameendaje kucheza Al Ahly klabu bingwa akiwa nafasi ya tatu?
Nafasi ya tatu.
Al Ahly amecheza klabu bingwa kwa sababu alilichukua lile kombe. Yeye ndo alilichukua.
Bingwa mtetezi.
Yeye ndo bingwa mtetezi.
Bingwa mtetezi.
Anapita bila kupingwa.
Anapita bila kupingwa?
Anapita bila kupingwa, sasa anacheza moja kwa moja, anapingwaje sasa? Sasa alikuwa nafasi haipo hivyo vipi? Wewe hujui mpira.
Blaza, mimi naona hebu bado buku subiri kwanza.
Naam.
Bado buku subiri kwanza.
Haipo hivyo.
Bado buku subiri kwanza. Mashindano ya Afrika yanaitwa AFCON. Yalifanyika wapi kama mnakumbuka? Yalifanyika Ivory Coast.
Sio lazima.
Yalifanyika Ivory Coast. Tatizo huyu kuna vitu viwili ana panic. Atulie kwanza. Babu, hebu usimbipubipu, muache kwanza kidogo bwana, tumpe dawa huyu. Dawa ndio inavyoingia ndo anakolea huyu.
Ataelewa tu,
Ataelewa tu, mbona taratibu tu.
Wewe uko na wakulungu hapa utaelewa tu.
Kombe la michuano ya Afrika.
Sawa.
Yaani huyu ni utopolo lakini hajijui.
Tumependa utotoni.
Yaani mimi msinifanye mimi ni panic, mimi naongea point ambazo zipo.
Sikiliza basi. Sasa ukishaongea utulie.
Mimi nakuulizeni nyinyi kolo. Mnasema kwamba Al Ahly alienda kucheza klabu bingwa akiwa nafasi ya tatu. Wewe sasa hivi uko nafasi ya tatu. Kwa nini hauendi kucheza?
Geukia huko.
Swali langu mimi nitakao niambie wewe kwamba bwana mimi sijaenda kucheza kwa sababu hii, hii na hii.
Leo usikukae kwa hapa. Haya, ngoja tujibu.
Ndio maana mimi nikawaambia hawa kolo kwamba hivi.
Subiri. Haya, ngoja tujibu.
Haya.
Shehe.
Sikiliza, subiri.
Huyu sasa mkorofi.
Swali nenda moja kwa moja.
Huyu ndio mwenye mic.
Unatakiwa ujibu.
Huyu ndio
Hakujibu, hakuchagui mtu. Mtu yoyote shabiki anajibu.
Anatakiwa kujibu.
Ngoja aulize swali lake.
Haya.
Ndio maana nawaambia hivi.
Swali lake tunatakiwa lijibiwe, watu waelewe. Swali lake ameshauliza.
Ameshauliza, anatakiwa ajibiwe.
Kaa vizuri watu tujibu.
Mbona mna panic? Tulieni basi.
Tunajibu.
Tulieni basi tuongee.
Tunajibu swali lake.
Hii interview tulieni basi tuongee basi kaka.
Tunajibu swali lake. Bwana, interview swali kauliza hivi.
Tulia basi.
Kwa nini wewe Simba umeshika nafasi ya tatu au shiriki klabu bingwa? Si natakiwa apate jibu. Huyu bwana kamtolea mfano mzuri. Very good. Kwanza umenikumbusha, ubarikiwe sana. Kamtolea mfano mzuri, mfano direct mzuri kabisa kwamba hivi Al Ahly alikuwa bingwa mtetezi. Bingwa mtetezi huwa anapewa good chance wanaita. Apite moja kwa moja. Sawa eh? Apite moja kwa moja kwa sababu yeye ni bingwa mtetezi. Sasa bingwa mtetezi kwa sababu kashika nafasi ya tatu, utamwambia asishiriki klabu bingwa? Hapana. Mfano huo unaenda Ivory Coast. Ivory Coast kisheria alitakiwa asicheze michuano ya Afrika, lakini alishiriki kwa zamana kwa sababu yeye ndio aliyeiandaa.
Umeelewa? Kama yeye aliyoiandaa basi kameshiriki. Wamempa nini kwamba wewe ndio upo nyumbani. Lakini kisheria hutakiwi kushiriki. Lakini sasa kutokana na wewe upo nyumbani utashiriki. Lakini walipompa good chance, kaenda mpaka finali kachukua kombe. Utopolo vile vile. Alifeli kwenye klabu bingwa Utopolo huyu bwana na jezi zake hizi. Baada ya kufeli akapewa best loser. Akafurahi masikio kacheza tifua vumbi mpaka finali, huyu hapa best loser. Angati wale watu ambao wenyewe walio
Tifua vumbi. Kwa maana hiyo sasa hivi mnaita tifua vumbi na wewe mwenyewe ndio upo huko huko.
Sikiliza basi. Sikiliza. Umeelewa? Umeelewa? Tunaposema tifua vumbi, wewe hapa ulikuja bila kombe.
Ongea yeye. Acha ongea aliziki.
Kwa hiyo hapa ulitifua vumbi. Sehemu ina kombe ndio sio tifua vumbi. Yaani kombe lipo tu, utasemaje tifua vumbi? Tifua vumbi ilichezwa hapa kwa sababu kombe hamna.
Lakini wanasema lakini wamevaa medali
Sasa sikiliza kiongozi. Iko hivi.
Medali ya nini?
zile nani?
Haya, leo tupe elimu. Medali maana yake nini? Wewe si mwandishi wa habari.
Naam.
Nini maana ya medali?
Medali ni kama pongezi.
Pongezi.
Ya kufanya vizuri katika mashindano.
Subiri basi. Subiri, kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wametoka na zile medali wakaenda kuuza. Wanaenda kutangaza bei.
Ndio nini sasa?
Unataka kutangaza bei za nini?
Sikiliza kiongozi, iko hivi.
Sikiliza nikwambie.
Tulia basi tuongee.
Utaki mimi wewe mtani wangu hatugombani jamani.
Sawa, sasa mbona unakinga maiki tusiongee?
Mimi nikishaongea na wewe unaongea.
Tulia basi.
Ngoja Yanga naye.
Mimi ninachosema huyu mwamba anaongea lakini haelewi. Sawa? Mashindano ya klabu bingwa, mashindano ya klabu bingwa ni tofauti na mashindano ya haya tunacheza sisi ya timu za taifa za Afrika. Sawa? Kwa mfano kama sisi, sawa? 2027 inatakiwa tuandae sasa sisi katika nchi tatu. Tanzania, Uganda na Tanzania hapa na Uganda na Kenya, sawa? Sisi lazima tupewe vipaumbele vya kwanza kwamba timu zenu lazima zifanye nini? Zicheze kwa sababu nyinyi ndio mmeandaa. Lakini sio klabu bingwa, sio mashindano yale ya CAF ya klabu bingwa. Klabu bingwa wewe hata kama umechukua, ukipigwa, ukiporomoka huko hauendi kushiriki.
Asubiri, acha.
Sawa?
Mwache.
Ukipigwa, ukiporomoka. Na ndio maana hata wewe umefika robo, mwaka robo umefika, huyu kafika robo mara ngapi? Si mara nne, si mara ngapi? Kwa nini sasa hii ameshia nafasi ya tatu asiende basi? Achukuliwe aende basi akacheze. Achukuliwe aende akacheze. Sasa huyu mwamba asiwe sasa mimi nataka niongee, mbona nyinyi mnavyoongea mimi siwaingilii?
Mtangazaji, kwa kifupi nataka nimwonyeshe Super Cup. Super Cup. Super Cup.
Mbona mimi nikiongea mbona mimi siwaingilii?
Ngoja ngoja amalize, ngoja amalize.
Yaani mnaingia mmenivuruga.
Ngoja amalize, ngoja amalize.
Yaani ina maana mimi nikiwafundisheni mpira mnakuwa mna kelele. Hawa unasikia blaza?
Naam,
Hawa ndio maana wanafeli kutokana na ubishi walionao. Yaani hawajui mpira isipokuwa anataka kushindana bila malengo.
Sawa. Sawa, tumalizie, tumalizie, malizie.
Sawa? Ndio. Sasa mimi ndio nawaambia hivi. Siku zote mashindano ya klabu bingwa, sawa? Utaenda kucheza kama kwenye nchi yako umefanya vizuri, yani au umefika wa kwanza au wa pili. Na ndio maana mpaka sasa hivi hawa Kolo wameishia chini kwa sababu wamefanya vibaya. Ndio maana ameenda Azamu na kaka yake. Sasa hicho kitendo wao ndio kinawauma. Ndio maana unakuta kila saa historia, sijui mwaka sijui 42, sijui tulifanya hivi. Mimi nikitaka kufungua historia hapa sasa hivi ndugu yangu, hawa hawataongea. Ila mimi naongezungumzia kitu ambacho kinaonekana kwa macho sasa hivi. Ukimchukua mtu aliozaliwa miaka 2000 kupanda juu, sawa bwana, ukimuuliza sasa hivi Simba na Yanga aliofanya vizuri ni nani? Atakwambia ni Yanga, na ni kweli. Sawa, kwa sababu misimu mitatu yote Yanga akachukua kombe. Wewe umekosa hata kikombe cha maji.
Inakuhusu nini?
Yaani umetoka huna kitu.
Wewe inakuhusu nini?
Unabaki kung'ang'ania kwenye historia ni nini?
Wewe jiangalie wewe kuwa bora wewe, naomba kuwa bora wewe.
Sisi tumesikiliza. Mimi nawaambia, mimi sasa hivi siongei tena.
Wewe kuwa bora wewe, sisi tunajua Simba Yanga, wewe inakuuma nini?
Ila ninachowaambia, nawaambia hivi, sitaongea tena, nawaachia wao waongee.
Wewe inakuuma nini? Wewe inakuuma nini?
Ila mimi ninachosema, ndugu zetu, mmeenda kwenye shirikisho ambako sisi mamiamba tulicheza fainali.
Wewe inakuuma nini?
Sawa bwana?
Wewe Simba.
Sisi tumeenda shirikisho tumecheza fainali.
Wewe Simba sema.
Sawa?
Bado buku haya.
Tumerudi na nini? Na medali ya CAF. Tunawaombeni, tumewaacheni kule. Msitutie aibu.
Kamaliza.
Muende mkacheze fainali kama sisi, mrudi angalau na kitu cha kuwapongeza wenzenu. Sio mna papa tu. Haya, ongeeni nyie sasa.
Haya basi.
Ngoja.
Very good. Mtu akiongea sio kwamba kila kitu anachokiongea ni pumba. Kuna muda anaongea pointi na kuna muda anaongea pumba. Sasa tatizo anakimbia, ndio ubaya wake. Yaani ubaya wa shabiki, yaani ubaya wa shabiki wa Utopolo ni mbio.
Atarudi, atarudi, atarudi tu.
Mimi nitaka tuongee kimpira, tusiongee kikelele kelele. Mpaka sasa sheria iliyotumika kwa Al Ahly yupo nafasi ya tatu kuchukua kushiriki klabu bingwa ni sheria gani? Kwamba sisi tumetoa point kwamba yeye alikuwa bingwa ni indirect kapita. Ni sheria gani iliyomtuma Al Ahly ashiriki klabu bingwa? Hiyo tuweke pending. Lifanyeni kazi kama nyinyi waandishi wa habari. Sawa bwana.
Sawa director, nadhani umesikia, liweke huko.
Director, nenda kalifanyie kazi hili. Sheria iliyotumika la Al Ahly kuwa nafasi ya tatu kushiriki klabu bingwa.
Sisi tumetoa muonekano wetu kwamba yeye ni bingwa mtetezi, amepewa moja kwa moja. Sawa bwana. Oya, mimi naongea.
Au achana nao, au sisi tuongee tu.
Wanaharibu. Umesikia bwana? Kitu kinachotakiwa mfate hizo sheria tu, yani kwamba Al Ahly yupo nafasi ya tatu. Kwa nini alicheza klabu bingwa? Umeelewa? Sisi nyinyi mmetoa maoni. Ngoja kwanza. Nyinyi mmetoa maoni. Hapa watu tunajifunza. Katika kuongea tunajifunza vile vile. Kuna watu hatuelewi sheria. Sawa Hapa natakiwa tujifunze.
kabisa.
Yule kauliza swali kwamba wewe mbona umefika nafasi ya tatu uendi kwenye klabu bingwa? Al Ahly kashika nafasi ya tatu kaenda kwenye klabu bingwa, anasema kwamba sheria za nchi yake zinamruhusu kwamba yeye acheze klabu bingwa, sheria za nchi yake. Sasa mimi ninavyoelewa ni sheria 17 tu za soka zinazotumika. Sasa labda nyinyi mwende mkalifuatilia hilo swala. Maana sisi hatufahamu kwamba huyu mtu japokuwa kawa bingwa mtetezi lakini kashika nafasi ya tatu, lakini anashiriki klabu bingwa. Sosi ni nini? Kwa sababu alikuwa bingwa au sosi ni nini? Sheria ya nchi yake. Ndio hiyo tunachotaka tujifunze. Achana nao wanaopiga kelele hawaelewi soka. Swala la Simba, Simba kuto kuchukua ligi, hiyo inajulikana kwamba Simba hajachukua ligi. Yaani swala la hamna mtu asiyojua kwamba Simba hajachukua ligi. Tutajipanga msimu ujao, tunaweza tukachukua ligi vile vile. Lakini mimi kwa Simba sioni eti kuchukua ligi. Mimi ninachoomba Simba hata kama achukui ligi, Simba hata awe nafasi ya 7 aliletee ndoo ya Afrika hapa. Mimi nitashabikia mpaka kufa. Mimi sitaki uniambie eti Simba anachukua ubingwa. Ubingwa huu una nini? Ubingwa wa kupanga panga tu. Ubingwa wa kupanga panga matokeo, kamata 200, kamata 200. Lete klabu bingwa hapa kama mwanaume.
Ngoja tumalize na shabiki wa mwisho wa Simba.
Mimi ni Simba OG. Mimi nachoona Simba mwaka huu tumefeli, wanajua tumefeli, kweli tumefeli. Ila cha msingi tutajipanga. Unaweza kwa kawaida, amechukua Bayer Leverkusen wakati Bayern Munich yupo, Dortmund yupo, lakini amechukua Bayer Leverkusen. Kwa hiyo kawaida kwenye soka, mimi ni mwanasoka naelewa, najua timu yangu imefanya vibaya na viongozi wanaona kabisa timu yetu hivi na hivi, makosa wameyaona, watayafanyia kazi, itarekebishwa, kwa sababu mashabiki wa Simba sisi tushazoea furaha, sisi ni wa furaha. Sisi muda wote ilikuwa ni furaha. Wanajua hata wao Topolo kweli mwaka huu wako vizuri, mwaka jana wako vizuri kutokana na sisi kufanya usajili. Naweza nikasema usajili kweli, usajili walifanya wao waliona ni sahihi, lakini umekuja hujatupa faida, sababu ukiona Jobe akiingia na rukaruka tu uwanjani, Freddy, Michael unaona, lakini sio naniliwa kuchezea Simba. Kwa hiyo tumefeli kweli, viongozi wameona, mashabiki tunataka nini? Mashabiki tunataka furaha, wengine tunapiga kelele, pengine hata kadi hatuna, lakini kwa sababu ndo tunaenda kwenye mabanda kuangalia, tuna beti na unaipa Simba ile Simba imetoka 2-2, tulia basi.
Mimi kama Yanga Afrika sawa bwana. Mimi wewe ushaongea imetosha. Neno la mwisho mimi nataka niongee hapa.
Sasa nimetosha nini?
Kwa kumalizia kaza.
Mimi kwanza ni mwanachama kabisa wa Yanga.
Umeitwa, umeulizwa.
Muonyeshe Engineer Hersi ninavyoongea hawa anaelewa. Unaona hii?
Umeulizwa, wewe umeulizwa.
Mimi natoa neno la mwisho kwa klabu yangu.
Wewe umeulizwa
Hii hapa kadi.
La bwana.
kadi.
Natoa neno la mwisho kwanza kabisa. Kwanza kabisa nampongeza rais wangu Engineer Hersi, nampongeza.
Kadi yenyewe hajalipia chochote hiyo, kadi yenyewe nyeupe hiyo, hata siku moja hujai kwenda uwanjani.
Isipokuwa ninachomuomba kingine, japo kwamba nampongeza, ninachomuomba kingine, kombe bado tuna mnalo, yani nataka tuchukue tena. Kwa hiyo tunachomuomba sisi kama wanachama wa Yanga Afrika, Engineer Hersi atuletee wachezaji sasa hivi quality.
Wewe karibu umetoka kwenu shamba huko, tulia wewe.
Kama wao wanaotaka kuondoka waondoke, isipokuwa naomba Engineer Hersi, Engineer Hersi naomba kombe bado tunalitaka, yani bado tuna mnalo.
Sawa sawa.
Peleka nyumbani
Kakusikia.
Yani bado tuna mnalo, lichukuliwe tena,
kwako hiyo. Peleka nyumbani kwako na utaona.
Kakusikia.
tusiwachie kombe.